Modify the adverb also. Right? Yes. Good. Thusly, here to this sense also, okay, as I've told you, when it comes to make, modify an extra element, and it is needed also to modify the verb. Well,
Habari ndugu watazamaji wa BIENVETV, mbele ya kamera yupo Shakazulu kipindi cha Mbuyaga, nyuma ya kamera yupo Isaac Ndikumana kipindi mwite Kabaisa. Hapa ndipo na mwalimu mkuu wa shule ya tuseme kitengo cha ITC, na tumekuja hapa ili tuweze kuongea mawili matatu, tuweze kupata maneno kutoka kwake. Atueleze labda kitengo hiki cha ITC kinahusiana na nini, na atatueleza pia kiurefu maana ya ITC. Habari.
Salama.
Unaweza kuelezea ndugu watazamaji katika shule hii ambayo wewe ndio kiongozi wa ITC, na unaweza kutueleza kiurefu ama kueleza ndugu watazamaji kiurefu ITC ni nini na ni kazi zipi ambazo mnazifanya katika shule hii ya ITC?
Sawa, ITC ni shule ambayo limeanza mwaka 2017. Ni shule ambayo limeanzishwa na walimu ambao wanajitahidi katika kufundisha Kiingereza kwa wanafunzi. Tunaposema ITC ni vifupi vya maneno Improving English Training School. Maana yake ni non formal education katika kimombo, lakini kwa Kiswahili tunasema ni elimu isiyo rasmi. Tunatoa elimu isiyo rasmi, hasa ujuzi wa Kiingereza kwa wanafunzi wa kike na wa kiume, wakiwemo hata wazee.
Ina maana ITC ni shule ambayo wanafundisha Kiingereza, hakuna kingine atachofundisha tofauti na Kiingereza. Hebu unaweza kutuambia katika wanafunzi wanasoma hapa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la ngapi mwisho?
Sawa, ina maana hapa tunakuwaga na vitabu, tuna kitabu kuanzia cha kwanza hadi cha nane. Lakini wale ambao wamemaliza kitabu cha kwanza hadi cha nane ambao tunasema wanakuwa wamekava kitu ambacho tunaitwa ni basic level, baadaye wanajiunga na elimu ya juu ambayo tunaita high level ambayo inakava vitabu nane na yenyewe.
Unaweza kutuambia katika kufundisha Kiingereza labda mnachukua ni vipengele vingapi haswa ili mtu aweze kuongea Kiingereza kwa ufasaha?
Ili aweze kuongea Kiingereza kwa ufasaha ni lazima asome kitu ambacho tunaitwa English grammar, na hii English grammar inakava mambo mengi sana. Kuna kuwepo na Kiingereza cha kuandika, Kiingereza cha kusoma na Kiingereza cha kuongea pia.
Mnaweza mkatuambia mmeanza kitambo 2017 mpaka leo tuko 2021. Mmeshatoa mihula mingapi katika shule yenu hii hapa?
Mpaka sasa tumeshatoa mihula miwili na muhula wa pili tumetoa mwaka huu 2021, ilikuwa ni mwezi wa pili, ilikuwa ni graduation, mahafali mazuri sana.
Kweli. Ina maana mtu akianza la kwanza mpaka anakuja kumaliza anachukua muda gani hapa kati?
Yeah, anyway ina take au inachukua approximately kama miaka miwili.
Miaka miwili. Ndio unaanza la kwanza mpaka unamaliza.
Ndio. La nane.
Hivi katika hii shule ambao washamaliza baadaye wanakuja labda kuwasaidia katika kufanya kazi za kufundisha watu wengine?
Au unachokisema ni kweli. Ina maana wale ambao wanakuwa wamemaliza tunawapa muda, tunawapa ofa au fursa ya kuomba, ya kuapply. Sasa wanaomba na wanafanya interview, tunafanya usaili kama kawaida. Wanapokuwa wamefaulu basi na wenyewe tunawaajiri, wanaanza kufundisha wengine, wanatusaidia kazi. Maana ni kazi ya kujitolea.
Ishatokea wanafunzi ambao wamehitimu hapa wakishahitimu wanakuja kuomba? Ishatokea?
Yaani imeshakatokea, ndo tunao wanafunzi ambao wameshahitimu baadaye wakaja kuomba kazi na ndo wengi zaidi kuliko hata sisi ambao waanzilishi.
Ndio, tungependa pia uweze kujitambulisha jina, maana hujajitambulisha pia, uweze kutoa maneno mawili matatu kwa wale wanafunzi labda wako nyumbani lakini hawajui umuhimu wa kusoma Kiingereza.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Nopat. Nilikuwa napenda nitoe wito kwa wanafunzi ambao wako bado nyumbani. Kiingereza ni kitu cha muhimu sana hata katika huu ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa kibiashara, ulimwengu wa teknolojia. Kiingereza ni kitu cha muhimu sana ambacho kinahitajika. Kwa hiyo tungetoa wito hata kwa wale wanafunzi ambao wako bado majumbani, ambao hawana la kufanya tu wanakaa nyumbani wakizugazuga, na wao waweze kujiunga na shule la ITC ili waweze kupata maarifa na ujuzi wa kuongea Kiingereza.
Wanaweza kujua vipi kama labda panahitajika kama muhula umeishi ili waweze kuja kuanza pia? Na mwitikio watu ambao wanakuja kuanza unakueje?
Ina maana tuna matangazo, tunabandika katika mabango, tunabandika matangazo kabisa tunapokuwa tunahitaji wanafunzi wapya. Ina maana wanafunzi wanakuja wanasoma. Na kitu ambacho tunasema kwamba labda mwitikio ambao labda tuseme tuwaitishe ni kwamba tunawapa mialiko pia nyumbani, majumbani tunasambaza mialiko kwamba wale ambao wanataka kuja kusoma waje wasome, na yenyewe hiyo ni njia ambayo tunaitumia na inakuwa ni rahisi sana kupata wanafunzi.
Tushazoea katika masuala ya kawaida ya shule zingine ni kwamba shule moja unakuta inakava walimu wawili watatu. Je, hapa kwenu labda hakuna uhaba wa walimu ama yote hali ambayo iko hapa inajiridhisha?
Ina maana hakuna uhaba wa walimu. Tunasema hakuna uhaba wa walimu kwa sababu wale walimu Ambao wanakuja kutusaidia nimeshasema kuwa ni wanafunzi ambao wanakuwa wamehitimu. Kwa hiyo wanafunzi ambao wamehitimu wanakuwaga ni wengi sana. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanaweza kabisa wanakuja wanatusaidia kazi. Hatuwezi kusema kwamba kuna uhaba kwa sababu ni kazi ambao watu wamekuwa wanakuja kujitolea kabisa kwa wingi. Wanafunzi wapo na walimu pia wapo ambao wanakuja kujitolea kwa sababu huwa wanajitolea na ni kazi ambao wanaifurahia.
Sawa. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bienve TV, ni kwamba huyu unayemuona anazungumza hapa ni mwalimu mkuu wa shule hii ya ITC. Kama ulivyomsikia alivyoeleza, anatoa wito kwa watu ambao wanaona labda Kiingereza hakina muda kwao, lakini ni vyema sana, maana huwezi ukajua hapo mbeleni kitakusaidia vipi. Mwalimu nakushukuru sana, na baada ya kuzungumza na wewe tutaingia shuleni, tutaongea na wanafunzi pia, tusikie labda wanaongea nini kuhusiana na haya masuala ya Kiingereza. Nashukuru sana.
Asante sana.